Nashukuru sana, nashukuru mno, namshukuru Mungu. Hii ni hatua ya awali ya kuingia makundi. Tarehe 24 ndo namfumua huyu tena ingia makundi. Kwa kifupi, mimi nimesajili kikosi changu. Kikosi changu mimi nimekisajili kwa ajili ya klabu bingwa, na hakikisheni wana Yanga kwamba mwaka huu Yanga tunaenda kuchukua kombe la klabu bingwa, tunalileta hapa. Hakuna timu yoyote Afrika ya kumzuia Yao Kouassi. Hakuna timu yoyote Afrika ipite pale kwenye ukuta wa Baka na Mwamnyeto. Kwa kifupi, na wachezaji wakubwa ambao duniani anaweza kaenda sehemu yote akadhibiti. Nimewekeza hela, nimeweka hela na viongozi. Leo ni kama leo mtu kafungwa goli 4, tumemwona Chama. Chama anaonesheni we Simba, mimi sio mtu wa kawaida. Mzize mtoto mrefu kuliko watu wote. Sasa hivi anaonekana Mzize kwamba kwa sasa nataka nionesheni kwamba mimi ndo Mzize, hela yenu sili bure. Kwa kifupi, mimi nafurahi sana wana Yanga, tujipangeni kwa ajili ya kuchukua kombe la klabu bingwa. Humu ndani sina shida. Humu ndani mimi nachukua vikombe vyote napeleka pale Jangwani. Kilichobaki sasa hivi ni hiki kombe la kafu kulileta hapa. Hili ndio lilobaki wana Yanga wake.
Sawa. Kwa hiyo misimu iliyopita hapa Yanga inatamba kwa kushinda magoli mengi. Hivi kwa mechi inayofuata ya marudiano zile ya Vita unaonaje?
Yanga kuchukua makombe yote kuyaleta hapa, yote tumeshabeba. Sisi kilichobaki ni kuleta kombe la kafu kulileta hapa, ndugu mwandishi wa habari. Hicho ndio kilichobaki. Tunashukuru sana injinia kusajili vya vyuma. Tunashukuru sana GSM kutia hela zao. Wachezaji wa Yanga wote wanajituma, yani tumweke nani tumwache nani. Yanga imekuwa kubwa sasa kuliko Barcelona. Yanga imekuwa kubwa kuliko Real Madrid. Yanga imekuwa kubwa kuliko timu yoyote duniani, lakini Simba imekuwa kama kandondo cup sasa hivi, wanaferi feri sasa hivi. Kila mwana Yanga kokote uliko duniani, usife moyo, mwaka huu na kuhakikishia kombe la kafu tunalileta Jangwani. Hiyo ni lazima.
Sawa. Kwa hiyo ulivyosema Yanga inasajili vyuma. Hivi unaonaje Chama kwa kuanza kufungua kwa goli moja kwa mechi ya leo?
Chama mimi namfurahi sana. Tulikuwa tumemchukua Chama, tulijua kabisa huyu anakuja kuleta balaa. Na Chama ni mchezaji ambao ukiangalia na spidi, ana uwezo wa kukaa na mpira na pia anapiga pasi. Leo kapiga pasi moja na kufunga goli moja. Nampigieni makofi huyu Mzambia, na pia tuna imani naye. Na sio pia wachezaji wote wa Young Africa wako makini. Nataka niwaambieni wote, timu zote ambazo zinapangwa na mimi, mtatafasirieni kwa Kiingereza. Ukikutana na mimi Da Young Africa klabu bingwa na kubomoa, yani timu yoyote hata kama ni ile timu ya Cairo ile Ahali, yani wewe mwaka huu lazima nikutoe mafua makamasi. Hii ndio timu ya Da Young Africa. Timu yoyote itojitokeza kwangu, si Mamelodi Sundowns, lazima mtafunga, nitawatoa mafua.
Sawa. Kwa hiyo unavyoona Chama katika huu msimu anaweza akamaliza kwa mabao mangapi?
Chama ni fundi. Ukisikia mafundi ni mfundi. Yaani fundi ya Chama mwaka huu anaweza akapiga magoli zaidi ya 15. Kwa kuwa Chama ni bora kuliko hata Aziz Ki. Chama ni bora kuliko hata hakuna, yani wachezaji wa Simba wote ndio nampata Chama mmoja. Kwa kifupi Chama namuamini, yani tena namuamini, yani namuamini. Alafu huku nyuma kuna Baka. I say Yanga safi sana kabisa. Yani tunafurahi sana, tunafurahi. Yani raha raha. Yani wana Yanga sasa hivi kuna utamu wa sukari wa asali. Yani Yanga imekuwa balaa. Angalia tumempiga mtu, tumemfumua goli 4. Sasa tunataka nini wana Yanga zaidi ya kusema Mungu ibariki Yanga na viongozi wa Yanga na wote pia washabiki wa Yanga.
Unatoa ahadi gani ya mechi ya marudiano?
Siwezi kutoa ahadi. Ni timu ya kawaida, hata nikitoa ahadi watu wanajua kabisa siwezi kuitolea. Ninaitolea hadi timu ngumu ngumu kama unavyoona labda Simba na Yanga au na Mamelodi, lakini hivi timu vidogo vidogo hivi siwezi kutoa ahadi ya kukatwa kidole wala kukatwa mkono. Ile yani kwa kifupi wana Yanga tarehe 24 tunamfunga goli 8. Yani hiyo yani 8 zinamhusu. Yani lazima tarehe 24, yani 8 anafungwa.
Asante sana.
Na mimi nashukuru.